nafasi za kufunga zaidi, na haikuwa bahati njema kwa Yao Kouassi Attohoula. Tuendelee kushuhudia kile ambacho alijaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa maana kwamba ulitosha msimu mmoja pekee, na msimu uliofuata alicheza mechi hata robo ya msimu hakufika, akawa amepata majeruhi ambayo yalimlazimu msimu ulioisha kumalizika pasipo kucheza mechi takriban 80% ya mechi za Young Africans. Lakini haikuwa hivyo. Young Africans wao waliendelea kuvuna mafanikio kwa sababu mchezaji mmoja akikosekana kwenye kikosi hawezi kuvunja timu kuendelea kufanikiwa, kwa sababu kwamba wapo wanaoziba nafasi yake. Sasa taarifa hizi zitavunja moyo baadhi ya mashabiki, lakini kama klabu wao wataendelea kuenjoy matunda ya hiki ambacho kimetokea. Iko hivi, Yao Kouassi Attohoula Jesh ametolewa rasmi kwenye mfumo wa klabu ya Young Africans kama mchezaji wa kigeni ambaye atakuwa kwenye kikosi cha Young Africans msimu ujao. Pamoja ya kwamba Yao Kouassi Attohoula ameanza kupona na anafanya mazoezi na Young Africans, lakini wanamtoa kwenye mfumo wa kutambulika kama mchezaji ambaye atahudumu kwenye kikosi cha Young Africans msimu huu, bali wanamtoa ili achukue nafasi mlinzi mwingine, na mlinzi huyo ambaye amepewa nafasi ni kutoka Singida Black Stars. Kama kawaida, si nyie mlipewa bure, wao wameamua kwenda kukopa kabisa. Frank Assinki, nyota na raia wa Ghana ambaye alisaini mkataba wa miaka 3 kuitumikia Singida Black Stars, kwa sasa atatua nchini kujiunga rasmi na Young Africans kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja. Yes, sijakosea, ndio hivyo. Wao wameenda kukopa, nyie si mlichukua bure Jonathan Sowah. Frank Assinki, mlinzi ambaye ana uwezo wa kudumu kwenye nafasi zote za nyuma, kushoto, kulia, katikati, ana uwezo huo. Sasa msimu ujao Young Africans watakuwa na Frank Assinki, Ibrahim Bacca, Dickson Job kwenye eneo la mwisho na pembeni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Frank Assinki msimu uliopita kama ulitazama Singida Black Stars ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na top performance kwenye mechi zake, lakini ni miongoni mwa walinzi ambao ni sahihi kwa nafasi ya Yao Kouassi Attohoula kulisishwa kwake Frank Assinki, kwa sababu ana uwezo mkubwa kuziba pengo la Yao Kouassi Attohoula. Kumbuka kwamba toka Yao Kouassi Attohoula amepata majeruhi, Young Africans walikuwa wakimtumia Kibwana Shomari kabla ya kuja dirisha dogo la msimu uliopita, wakamchukua bwana mdogo Israel Patrick Mwenda ambaye alikwenda kuishika nafasi hiyo na kuifanyia na kuziba kwa kiasi fulani pengo lake na kuonesha uwezo mkubwa wa kucheza nafasi hiyo, kwa sababu alikuwa na experience ya kutosha, amecheza Simba Sports Club Israel Patrick Mwenda. Sasa Young Africans wameona wanaweza kawa na mtumishi ambaye wanamlipa mshahara, yes, lakini hadeliver kitu, mlinzi ambaye ana uwezo wa kudumu kwenye nafasi zote za nyuma, kushoto, kulia, katikati, ana uwezo huo. Sasa msimu ujao Young Africans watakuwa na Frank Assinki, Ibrahim Bacca, Dickson Job kwenye eneo la mwisho na pembeni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Frank Assinki msimu uliopita kama ulitazama Singida Black Stars ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na top performance kwenye mechi zake, lakini ni miongoni mwa walinzi ambao ni sahihi kwa nafasi ya Yao Kouassi Attohoula kulisishwa kwake Frank Assinki, kwa sababu ana uwezo mkubwa kuziba pengo la Yao Kouassi Attohoula. Kumbuka kwamba toka Yao Kouassi Attohoula amepata majeruhi, Young Africans walikuwa wakimtumia Kibwana Shomari kabla ya kuja dirisha dogo la msimu uliopita, wakamchukua bwana mdogo Israel Patrick Mwenda ambaye alikwenda kuishika nafasi hiyo na kuifanyia na kuziba kwa kiasi fulani pengo lake na kuonesha uwezo mkubwa wa kucheza nafasi hiyo, kwa sababu alikuwa na experience ya kutosha, amecheza Simba Sports Club Israel Patrick Mwenda. Sasa Young Africans wameona wanaweza kawa na mtumishi ambaye wanamlipa mshahara, yes, lakini hadeliver kitu chochote uwanjani. Hawataki kumvunjia mkataba, wamekubali kumtoa kwenye mfumo wa yeye mchezaji asitambulike kama ni mchezaji wa Young Africans wakati akiendelea kuuguza majeraha. Wakati huo nafasi yake ya mwaka mmoja imechukuliwa kwa mkopo na Frank Assinki kutoka Singida Black Stars. Hapa Young Africans wamelamba mlinzi bora kweli kweli ambaye huenda akaziba pengo la Yao Kouassi Attohoula kwa kipindi chote ambacho Yao atakuwa majeruhi. Wameamua kumchukua kwa mkopo kwa sababu Yao Kouassi Attohoula bado ana mkataba na Young Africans, na ndiyo maana wametumia heshima. Young Africans wataendelea kumlipa bonus Yao Kouassi, wataendelea kumlipa mkataba kwenye mshahara kwa mujibu wa mkataba wao na Young Africans Yao Kouassi Attohoula mpaka pale watakapojiridhisha. Yes, it's now over. Kweli Yao Kouassi hawezi kurejea kwenye kikosi cha Young Africans, lakini kwa sasa wanamtoa kwenye mfumo na nafasi yake inachukuliwa na Frank ASSINKI, nyota na raia wa Ghana. Kwa hiyo bana, itosha kusema kwamba Young Africans wamekamilisha usajili wa uhamisho wa mkopo rasmi wa Frank ASSINKI kutoka pale Singida Black Stars, na msimu ujao atahudumu kwenye kikosi cha Romain Folz kama mchezaji wa klabu ya Young Africans ambaye amechukuliwa kwa mkopo kutoka Singida Black Stars. Charles chochote uwanjani, hawataki kumvunjia mkataba, wamekubali kumtoa kwenye mfumo wa yeye mchezaji asitambulike kama ni mchezaji wa Young Africans wakati akiendelea kuuguza majeraha. Wakati huo nafasi yake ya mwaka mmoja imechukuliwa kwa mkopo na Frank ASSINKI kutoka Singida Black Stars. Hapa Young Africans wamelamba mlinzi bora kwelikweli ambaye huenda akaziba pengo la Yao Kouassi Attohoula kwa kipindi chote ambacho Yao atakuwa majeruhi. Wameamua kumchukua kwa mkopo kwa sababu Yao Kouassi Attohoula bado ana mkataba na Young Africans, na ndiyo maana wametumia heshima. Young Africans wataendelea kumlipa bonus Yao Kouassi, wataendelea kumlipa mkataba kwenye kwa mshahara kwa mujibu wa mkataba wao na Young Africans Yao Kouassi Attohoula mpaka pale watakapojiridhisha. Yes, it's now over. Kweli Yao Kouassi hawezi kurejea kwenye kikosi cha Young Africans, lakini kwa sasa wanamtoa kwenye mfumo na nafasi yake inachukuliwa na Frank ASSINKI, nyota na raia wa Ghana. Kwa hiyo bana, itosha kusema kwamba Young Africans wamekamilisha usajili wa uhamisho wa mkopo rasmi wa Frank ASSINKI kutoka pale Singida Black Stars, na msimu ujao atahudumu kwenye kikosi cha Romain Folz kama mchezaji wa klabu ya Young Africans ambaye amechukuliwa kwa mkopo kutoka Singida Black Stars. Charles. Yes, it's now over. Kweli Yao Kouassi hawezi kurejea kwenye kikosi cha Young Africans, lakini kwa sasa wanamtoa kwenye mfumo na nafasi yake inachukuliwa na Frank ASSINKI, nyota na raia wa Ghana. Kwa hiyo bana, itosha kusema kwamba Young Africans wamekamilisha usajili wa uhamisho wa mkopo rasmi.